Yes, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu katika HZB TV, sehemu pekee ambayo unapata habari na matukio mbalimbali ambayo yanajiri Tanzania na Bongo kwa ujumla.
Kwa intention imekuwa ni sana.
Na hii hapa ni story inayomhusu Dogo Janja ambaye tumesikia voice note akidiss Tiptop Connection lakini akimdiss Madee, na nikaamua kumtafuta Dogo Janja na kuweza kuzungumza naye ni kwa nini aliamua kufanya vile na nia au lengo la kufanya vile ilikuwa ni nini. Je, ni pengine kwa sababu ya ukimya ambao umekuwepo kwa muda mrefu baada ya kurudi Tiptop Connection? Mimi na wewe hatujui. Ni wakati wetu sasa kumsikiliza Dogo Janja akizungumza ukweli wa kile ambacho kilichotokea. Hii hapa ni HZB TV, tunasema popote na wakati wowote. Karibu.
Dogo Janja, kuna vitu ambavyo vina trend sana sasa hivi kwenye mtandao na ni kuhusiana na wewe kuzungumza na mwanamke na kuweza kudiss Tiptop na kumdiss Madee. Hii ikoje?
Hiyo ndio kama ulivyosikia, lakini watu waliweza kuipokea, wameweza kuipokea kwa lengo, wameipokea kwa mtazamo mwingine kabisa tofauti na ambavyo mimi nilikuwa nimeumaanisha.
Kivipi unaposema kimtazamo mwingine kivipi?
Kiukweli ile sauti ni ya kwangu na ni mimi yule, lakini lengo kuu sikuweza kulifahamu mpaka sasa hivi ni kwa nini yule msichana aliweza kunirekodi, kwa sababu kanirekodi bila mimi kujua na vitu ambavyo nilikuwa naongea. Unajua kuna sometimes katika mapenzi kuna feelings zinakuja, mtu unaweza kuongea chochote. Kwa hiyo mi nahisi tu kwamba ni shetani alipita, lakini hata kama ni shetani kupita, lakini sio kurekodiwa, sio kwa kurekodiwa ya
Lakini wewe haukuwa na nia yoyote ya kutaka kudiss Tiptop au kumdiss Madee.
no.
Na nini ambacho kimesababisha labda ukimya wako kwa muda mrefu?
Ukimya, mi nahisi tu labda Mungu ndo kapanga iwe hivi, and it's all about time, labda time bado yeah.
Hiyo haiwezi kuwa ni moja ya sababu ya kudiss Tiptop na Madee, kwa sababu tangu umerudi Tiptop umekuwa kimya kwa muda mrefu.
Kiukweli nimekuwa kimya sana na nimekuwa pia nikiumizwa sana na comments za watu. Watu sometimes naweza nikaposti picha wakaniambia tutaki picha, toa picha, tunataka nyimbo nini. Kwa hiyo sema mimi sometimes tunaona tu ndo iliandikwa iwe hivyo yani. Kwa sababu mimi katika maisha yangu huwa ni mtu ambaye naamini maisha ninayoishi ni yalishapangwa kwamba ije kuwa hivyo.
Na wewe mwenyewe binafsi tayari una track ngapi ambazo umeshazirekodi mpaka sasa hivi?
Track ambazo nimezirekodi mimi kama mimi mpaka sasa hivi zipo kama track zaidi ya 7 hivi. 7 ambazo ni hata zikiachiwa kwa mpigo zote zinahit, yani zikiachiwa tu puf, zote zitahit.
Track 7. Na tayari umeshazisogeza katika management yako?
Katika management ya nyimbo zote yani, kwa sababu nikirekodi wanapeleka.
Na ukipeleka huwa kuna utaratibu gani labda wa kuanza kuzifanyia promotion?
Pale huwa wanasikiliza kwanza, wanasikiliza then inawekwa. Kwa hiyo ndo pale sasa unaambiwa muda sasa hii labda ni zamu ya Tunda, sasa hii si zamu ya nani. Kwa hiyo ndo inabidi usikilizie zamu yako.
Kwa zamu yako ilikuwa bado haijafika.
Sijajua sasa hapo.
Na kwa kilichotokea hiki sasa hivi ambacho kimetokea, unahisi zamu yako ikifika wanaweza kusogeza ngoma zako tena kama mwanzo ambavyo walikuwa wanaifanya?
Yeah. Sidhani, sina imani hiyo, sidhani kama anaweza akawa na roho ya kinyama kiasi hicho.
Roho ya kinyama ya kutozisogeza.
Sidhani.
Huwezi ukajua kwamba wao wameipokea vipi ile na imewagusa vipi kutokana na
Unajua hata glass kabatini ugongana. Ushaelewa? Kwa hiyo ni kitu tu ambacho kimetokea, ni kipindi kidogo tu cha mpito sidhani kama kinaweza kikatoa kifungo kirefu sana.
Kwa hiyo tayari umeshaanza kufuata taratibu za kuongea labda na Madee au Babu Tale?
No, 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 sijaonana naye. Madee yuko Dodoma sasa hii, sijui Tale alisafiri lakini karudi, lakini sijaonana nao.
Wote wawili, na hata kwenye simu hamjachekiana
Yeah. Kwenye simu hawapokei simu.
kabisa? Hauhisi kwamba wanaweza wasifanye chochote juu yako kwa sababu ya makosa ya mwanzo pia na makosa haya tena ya pili?
Ukiona ukimya wa mtu mzima unajua kuna jambo la busara mbele. Kwa hiyo mimi ndio kitu ninachoamini.
Yes, nadhani umemsikia vizuri Dogo Janja akiweza kuelezea kile ambacho kimetokea, lakini nilijaribu kumtafuta Madee ili aweze kuzungumza kwa upande wake, lakini ilikuwa ngumu kutokana na Alikuwa kikazi mjini Dodoma na hivyo tumeshindwa kuonana naye na kuweza kufanya naye mazungumzo. Lakini usisite kutembelea HZB TV ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia ukaingia www.hzbtv.tv utakutana na vipindi mbalimbali na utakutana na live show, utakutana na muziki, utakutana na habari, utakutana na matukio na utaenjoy. Lakini pia usikose kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la HZB TV. Asante kwa kuangalia. Enjoy tena wakati wowote.